Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, kama ilivyo ada, kama kawaida, Gilly Bonny Online TV ni sehemu pekee ambayo unapata zile taarifa zote ambazo zinajiri kwa wakati na kwa saa husika. Ninayo taarifa kubwa kabisa kutoka Ikulu muda huu ambayo ni taarifa ya kutumbuliwa, ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais. Amefanya maamuzi magumu ya kutumbua na kuteua. Taarifa ambayo imetolewa mapema leo asubuhi tarehe 26 Septemba 2018 jijini Dar es Salaam, Ikulu jijini Dar es Salaam, na kusainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amemteua Dr. Damas Daniel Ndumbaro kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Ndumbaro ambaye ni mbunge wa Songea mjini mkoani Ruvuma pale, anachukua nafasi ya Dr. Suzan Alphonse Kolimba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Vile vile wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua Dr. Faraji Kasidi Mnyepe kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Dr. Mnyepe anachukua nafasi ya Profesa Adolf Mkenda ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mali Asili na Utalii. Profesa Mkenda amechukua nafasi ya Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 26 Septemba 2018, na tarehe ya kuapisha kwao itatangazwa hapo baadaye. Hiyo ni taarifa njema, taarifa ambayo unatakiwa kuipata sasa hivi asubuhi, na wengi tunaamini kwamba maamuzi ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais huwa yana nia njema, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Aidha, kuna dosari ambazo zimeonekana za kiutendaji katika maeneo ambayo pengine yanashikiliwa na viongozi ambao wametenguliwa, lakini nafasi hiyo labda itaenda kuboreshwa na yule ambaye amepewa nafasi ya kuteuliwa. Na kwa kama takriban wiki moja hivi, kwa wewe mfuatiliaji, na kama sio mfuatiliaji basi wacha nikufahamishe, kama wiki moja hivi Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi tofauti tofauti makubwa tu. Utakumbuka kwamba tarehe 23 Septemba, ni kama siku tatu kutoka leo, siku tatu zimepita kutoka leo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilisainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam Gerson Msigwa, ilisema kwamba Rais amefanya pia maamuzi ya kutengua baadhi ya viongozi, ikiwamo kuvunja ile bodi ya ushauri ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA. Kama inavyoonekana hapo, ilisema taarifa hiyo kwamba kufuatia ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 Septemba 2018 katika ziwa Victoria, Rais Daktari John Pombe Magufuli, mheshimiwa huyu ameivunja ile bodi ya ushauri ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA. Bodi hiyo iliyokuwa chini ya mwenyekiti wake Brigedia Jenerali mstaafu Mhandisi Mabula Mashauri ilivunjwa kuanzia tarehe 23 Septemba 2018, wakati kamati ya uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea na uchunguzi wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Lakini sio hivyo tu, pia Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi mengine ya utenguzi pia, alifanya na maamuzi mengine ya kutengua mapema kabisa. Ilikuwa ni tarehe 24, yani tarehe 23 alitengua hiyo bodi ya masuala ya ushauri, lakini tarehe 24 akatengua na kuivunja pia bodi nyingine. Taarifa ambayo ilisainiwa pia na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 24 Septemba 2018 Gerson Msigwa ilieleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Mhandisi Dr. John Ndunguru na kuivunja bodi hiyo. Ilikuwa ni kuanzia tarehe 24 Septemba 2018. Mheshimiwa Rais Amechukua hatua hiyo kufuatia ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 Septemba na matukio mbalimbali ya ajali za barabarani hapa nchini yanayosababisha vifo, ulemavu na uharibifu wa mali. Pamoja na hatua hiyo, kamati ya uchunguzi ambayo itatangazwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa baadaye itaendelea na uchunguzi wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kama ilivyopangwa. Sasa maana ya kuunganisha hizi story ni nini? Nilitaka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo Rais Daktari John Pombe Magufuli yuko makini kufuatilia mambo kadha wa kadha yanayohusu nchi. Kwa mfano, alivunja hii bodi ya Sumatra, kadhalika alivunja ile Temesa na kadhalika. Basi amefanya uteuzi mwingine wa Bwana Daktari Damas Daniel Ndumbaro kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kutengua nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Suzan Alphonse Kolimba ambaye uteuzi wake bwana umetenguliwa. Kwa kauli ya sasa hivi au tulivyozoea tunasema kwamba ametumbuliwa, na hao wote bodi zilizovunjwa na kutenguliwa wametumbuliwa. Inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo rais yuko makini kufuatilia, na pale ambapo anaonyesha haridhishwi au kutokana na sababu mbalimbali za kimamlaka anachukua maamuzi ya papo kwa papo. Nini maoni yako kuhusiana na maamuzi haya Mheshimiwa Rais? Niachie hapo kwenye kisanduku cha kucomment. Usisahau kuachia maoni yako hapo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Una like vile vile, na hii itakusaidia wewe ukibofya kitufe cha notification pale, ile kengele itakusaidia wewe kupata habari nyingine kama hizi kwa wakati na kwa muda muafaka, na ni kila siku aisee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.